السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أعزائي الطلاب، درسنا لهذا اليوم عنوانها أصحاب النصف وشروط إرثهم له. كما تقدم لنا في الدرس الأول، كنا مع أصحاب النصف وشروط إرثهم له كذلك، ولكننا كنا مع الزوج وشرحنا شرحها بقدر الكافي. ومعنا اليوم الشخص الثاني من الذين يرثون النصف فرضا، وهو البنت. لذا ما زلنا مع أصحاب النصف وشروط إرثهم له. Tunasema watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi, kwamba kwenye darasa hii ya mirathi, tukiwa kwenye darsa ya pili baada ya kuwa tulikuwa kwenye darsa ya kwanza, bado tuko kwenye ashabu nisfi wa shurutu irthihim lahu. Na kwenye darsa lililopita namba 1 tumemuona mtu wa kwanza kabisa katika wale wenye kurithi fungu la nisfu alikuwa ni mume, na leo hii kwenye darsa la pili tunamuona mtu mwenye kurithi fungu la nisfu ni albintu, wa naksidu huna albintu asulbia. Tunamkusudia hapa ni yule mtoto mwanamke aliye mmoja tu, lakini aliyezaliwa na yule maiti, kwamba mtoto wa mgongo. Na tunasema kwamba tarithu albintu an-nisfa bishartain, tarithu albintu an-nisfa fardhan ay bishartain. Mtoto wa kike wa maiti aliye mmoja tu urithi fungu la nusu kwa sharti mbili. Ashartu alawwal an takuna wahida, sharti ya kwanza awe ni mmoja tu, awe ni mmoja tu, wasije wakawa pengine bintani au wa akthar. An takuna wahidatan, awe ni mmoja tu. Na sharti ya pili alla takuna maha muasibun, asiwepo pamoja naye muasibu. Wa muasibuha huwa akhuha. Albintu as-sulbiyya alwahida tarithu nisfa bishartain. Ashartu alawwal an takuna wahida, wa shartu thani alla yakuna maha muasibun, ay muasibuha wa huwa akhuha. Mathalan idha kana hunaka albintu walakin wa hunaka aidan الابن وهو أخوها، وهناك أيضا الابن، فلا ترث البنت النصف فرضا لأن هناك الابن وهما عاصبان. لذا فلا بد أن تتفرد أي البنت، وألا يكون معها أخوها وهو الابن. لذا كما أشرنا البنت السلبية الواحدة ترث النصف بشرطين. الشرط الأول كما تقدم لنا أن تكون واحدة، والشرط الثاني ألا يكون معها معصب أي معصبها وهو أخوها كما مثلنا آنفا. لذا البنت السلبية ترث النصف بشرطين، وقد تقدمت لنا الشرط الأول أن تكون واحدة، والشرط الثاني ألا يكون معها أخ لها أي يعصبها. ولدينا مثال Mata shakhsun an zawjatihi wa banatihi, mata shakhsun an zawjatihi, mata shakhsun an zawjatihi wa ibnatihi wa man wa ibnatihi wa akhun
وابنته وأخيه أخيه الشقيق.
wa akhun shaqiq, akhun shaqiq. مثالنا على إشارة أن البنت هنا ترث النصف فرضا، مات الزوج عن زوجته وبنته وأخيه الشقيق، فالزوجة هنا ترث الثمن، أليس كذلك؟
طيب، نعم.
والبنت هنا ترث النصف، وأخ شقيق هنا هو العاصب، هو العاصب وهي عصبة. لذا فأصل المسألة هنا من كم؟ من 8، لوجود الثمن والنصف. لذا فأصل المسألة هنا من 8 لدخول الاثنين أي الأصغر في الأكبر. لذا فالثمانية هنا هي أصل المسألة، والثمن هنا الواحد، والنصف هنا الأربعة. مفهوم؟
نعم.
Tunasema kwamba hapa tunalo fungu la thumun na tunalo fungu la nisfu. Tunaangalia hizi namba mbili kubwa, na kwa hapa ndio hizo hizo. Tunaangalia kati ya 8 na 2, tunaona hapa ni tadakhul. Nandhuru huna bin nasabi al-arba, tunaangalia hapa kwa nasabu 4, wa hunaka tadakhul. Sababu 2 inaingia kwenye 8 kwa mara ngapi? Kwa mara 4. Lidhan fana akhudhu akbarahuma wa hiya 8 wa naj'aluha hiya aslu almasala. Kwa hiyo aslu masala hapa ni 8, na thumuni ya 8 ni ngapi? Ni 1, na nisfu ya 8 ni ngapi? Ni 4. Kama kwamba tutasema katika 8 mna 8 ngapi? 1 mara 1 1. Katika 8 mna 2 ngapi? 4. 4 mara 1 4. Idhan fala budda an nadhifa, hapana budi kwanza tujumlishe kabla an nutia al-asaba. 4 na 1 ni ngapi? Ni 5. 8 toa 5 baki ngapi? Baki 3. Lidhan falasib huna yakhudhu athalatha. Tunasema kwamba albintu tarithu nisfa bishartaini, mtoto wa kike wa maiti hurithi nusu, yani hurithi fungu la nusu kwa sharti ngapi? Mbili. Sharti ya kwanza antakuna wahidatan, awe ni mmoja. Tumefahamiana eh? Waqad qulna sabiqa an takuna wahidatan. Wa shartu thani alla yakuna maha muasibun, ay akhuha yuasibuha, asiwepo yule atakayempeleka kwenye waswaba na yeye ni kaka yake, bimaana an takuna farida ay wahida. Kwa hiyo mfano wetu ulikuwa unasema kwamba kafa mume na akamwacha mke wake huyo mmoja, na akamwacha mtoto wake wa kike mmoja, na akamwacha kaka yake mmoja wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo falizaujati huna athumun Walilbinti huna annisfu, walilakhi huna ma baqiya baada an takhudha zawjatuhu haqa, baada an ta'khudha az-zawjatu athumuna wa baada an ta'khudha albintu an-nisfa fardan kama nara huna fawqa as-sabura. Watukufu wa Islam, huo ni mfano uliokuwa ni wazi. Hadha almithalu alwadhih, huu ni mfano uliokuwa uko wazi juu ya kuonyeshea namna ambavyo bintu, yani bintu sulbia, anaweza kurithi fungu la nusu kama tulivyoona hapo kwenye ubao. Anaweza kujiuliza mtu, wama dalilu ala dhalika, dalili iko wapi juu ya hayo tuliyosema? Tunasema kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, wa in kanat wahidatan falaha nisfu, atakapokuwa bintu sulbia yuko mmoja tu peke yake, basi yeye atakuwa ana fungu la nusu. Wa bil mithali yattadhihu alkalam wa qad wallahnaha ay ma nusharihuha. Wanasema kwamba kwa mifano maneno yanakuwa yako wazi. Walillahi alhamdu. Tumetoa mfano huo na tumeusherehesha. Wa bihadha alqadri yakfina, wa la budda siwa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa asalu llaha alaliy alkarim an ta'umma alfaidatu alaykum jamia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.